Wazazi pamoja na viongozi wa Juja wametoa wito kwa shule kutowafukuza wanafunzi darasani kutokana na madeni ya karo. Viongozi eneo hilo wanasisitiza umuhimu wa kuwapa wanafunzi na masomo kipaumbele. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiro anaeleza.
Mwalimu mkuu kwa kazi mzuri
Mamia ya wazazi walijitokeza na kupanga foleni wakisubiria kujaza fomu za basari ili kuwasaidia watoto wao kuendelea na masomo.
panda, nikasikia vizuri
Wazazi hao waliochomwa na jua, wengine wakikimbilia kivulini, wamelalamika kwamba watoto wao hutumwa nyumbani mara kwa mara kutokana na kutozalisha karo, na kusisitiza kwamba hali hiyo huenda ikasababisha watoto kutumia dawa za kulevya.
Sasa hata mkiwafukuza hakuna kitu wanatusaidia nayo nyumbani. Kwa hivyo naomba tafadhali, wacha tu wasome, wakae huko shule, sababu sisi tunatafuta kazi huku mitaa hatupati. Ukienda kuuliza kazi unaambiwa hakuna vacant, hakuna nafasi.
Tafadhali utusikilize, ikiwa ni kile kitu kidogo kidogo tunapata tunawapea, ikiwa tukikosa unakaa na mtoto kwa shule, sababu sasa ukimfukuza haendi nyumbani, anaenda kutembea.
kujaza hapa.
Hafla hiyo iliongozwa na mbunge wa Juja George Koimburi na mwakilishi wadi wa Kiambu Jane Wambui. Walisisitiza kwamba wakuu wa shule kuwa na uvumilivu na kuelewa, huku serikali ikiendelea na utaratibu wa kutoa fedha za basari.
Hizo basari zitakongojea kidogo kama wiki mbili tatu. Kwa hivyo watulie kidogo, kwa sababu wakifukuza watoto na hiyo pesa bado italipwa, watoto wanapoteza masomo sana.
Mimi ningeomba walimu mkae na watoto shuleni, na mimi nitatia bidii kuharakisha hizi bursaries zifike kwa wakati ambao unafaa, ndio watoto wetu waweze kuendelea na masomo.
Hata hivyo, inasemekana changamoto za kiuchumi zilizosababishwa na ukame wa muda mrefu imefanya iwe vigumu kwa wazazi kutimiza majukumu yao ya kulipa karo. Hivyo basi, idadi ya familia zinazohitaji msaada wa basari kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Lydia Mwachiru, NTV.